Naam, ikiwa umekosea kwa bahati mbaya na ukadhani kwamba muda wa kufungua umefika, lakini ukweli na uhalisia ni kwamba muda haujaingia, na umekosea si kwa makusudi na ukala na baadaye ukagundua kwamba ulikula kabla ya muda. Kama ulifanya vile kwa kukosea, basi somo yako ni sahihi, kwa sababu ulijitahidi kutokana na mazingira uliokuwa nayo. Inawezekana ulikuwa uko safarini, inawezekana ulikuwa upo katika sehemu ambayo sio rahisi kuweza kujua muda umeingia au hujaingia. Ukajitahidi kwa kadri ya mazingira yalionayo na ukaona kwamba sasa hivi ni muda wa kufuturu, lakini baadaye ikakubainikia kwamba uliwahi kidogo katika kufuturu. Kwa hiyo lengo lako lilikuwa ni kukamilisha funga na ukufanya vile kwa makusudi. Kwa hiyo kwa mujibu wa kauli za wanachuoni wetu wa Kiislamu kwamba hilo funga yako ni sahihi na huna haja ya kuilipa. Muda wa kudumu, muda uliokosea ni mdogo sana. Yani sije kama mtu sasa nimekosea nikala saa 9 alasiri, yani au baada salati la asiri, hiyo itakuwa sio kukosea. Hiyo itakuwa ni ujinga na kutoelewa dini na kutokuwa na pupa ya kujifunza dini. Kukosea maana yake ni zile dakika 2, dakika 3, ni kabla ya muda wenyewe haujaingia, ikakubainikia kwamba muda umeingia, lakini subhanallah baadaye ukaja ukagundua kwamba kuna umewahi zaidi katika swala zima la kufuturu, lakini sio kwa makusudi, ni kwa sababu ulijitahidi na ukakosea. Kwa hiyo wanachuoni wetu wa Kiislamu wanasema funga yako ni sahihi kwa sababu hujafanya jambo lile kwa makusudi ya kuharibu ibada yako. Allahu a'lam.